Tuangalie eneo la usuluhishi, lakini vile vile tuangalie court business process yetu. Je, ni shindani? Ukiangalia zile process zetu ndio zinaweka nafasi ya mashauri kuchukua zaidi ya miaka 5, 6. Kwa mfano, Mahakama ya Rufani tumejitahidi sana kuanza kupunguza muda wa shauri lililosajiliwa liondoke lisizidi miaka 2. Kuna baadhi ya wateja walikuwa wanalalamika kwamba tunaenda kwa kasi sana, kwa sababu yeye anajua akishakata rufaa Mahakama ya Rufani kila kitu kitasimama na ataendelea kuvunja au kupata faida kutokana na makosa yake. Sasa mfumo unavyoenda kwa kasi, wale ambao kipato chao kinatokana na huo ucheleweshaji hawatapenda hayo mageuzi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi wenzetu Wizara ya Elimu wameangalia upya mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu ya sheria hatujauangalia, na hata marekebisho ya sheria tunayofanya bado tunafanya vipande vipande, hatuangalii marekebisho ambayo ni kwa ujumla. Ndio maana unakuta tunakuwa na changamoto nyingi sana. Hata wakati tunabadilisha sheria unajikuta tunabadilisha kwa marekebisho madogo madogo. Kwa kuwashukuru sana na kuahidi kwamba mahakama iko tayari kuendelea kushirikiana na wadau wote katika eneo la usuluhishi, na ndio maana tumeanzisha kitengo maalum, kituo maalum cha usuluhishi. Sasa hawa ndio kama wa think tank, kila siku wanafikiria usuluhishi na ndio wanatushauri katika maeneo ya usuluhishi, na nadhani hawa ndio nyinyi, kama mna chochote ambacho mnataka kuwasiliana na mahakama, muwasiliane na kituo cha usuluhishi ambacho ni kituo ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo nimalize kwa kuwapongeza na kuwashukuru sana wadau mbalimbali, kwa sababu tunategemea nyinyi ndio mtakuwa walimu katika eneo la usuluhishi, na nyinyi ambao ndio mtaangalia mapungufu katika sheria, mapungufu katika taratibu, na mapendekezo yenu ndio yatazalisha sheria ambayo itakuwa ni nzuri sana. Baada ya kusema hayo machache, niko tayari kuwatambua wadau wa ndani na nje ya mahakama na kuwakabidhi tuzo ambazo zitatambua michango yao mbalimbali katika matumizi ya njia mbadala. Na naomba wale wote ambao mtapewa tuzo muwe mabalozi na wasemaji wa faida kubwa ya usuluhishi.
Kwa majina naitwa Safina Shukuru Mswakolo, ni mfawidhi Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA Mwanza. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuzo hii. Pia naishukuru management ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kuniona kwamba ninastahili kupata tuzo hii. Hakika nitakuwa balozi wa tuzo hii, na tuzo hii imenipa motisha na pia imenipa changamoto ya kuzidi kupambana na kuwa balozi wa kuhakikisha kwamba tunazidi kusonga mbele katika kuhakikisha kitengo cha usuluhishi kinafanya kazi kwa ubora, kutatua migogoro kwa uweledi na kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa nchi. Usuluhishi wa migogoro unaweza kuleta faida kwa wananchi kwa sababu migogoro inapoisha kwa wakati, kwa muda mfupi, utaokoa muda kwa wafanyakazi, utaokoa gharama za kuendeshaji kesi, hivyo kuwafanya watu migogoro iishe kwa uharaka na kuweza kurudi maofisini kufanya kazi kwa juhudi, na pia mahusiano mazuri ya kikazi kuweza kuendelea baina ya mwajiri na mwajiriwa, na pia hiyo ili chachu hata kwa wawezeshaji kuweza kukaribia katika nchi yetu, kujua kwamba ni Tanzania isiyo na migogoro na kwamba Tanzania. Nachoweza kuwaambia wananchi kuhusiana na swala zima la usuluhishi wa migogoro ni kwamba usuluhishi ni njia nzuri, ni njia salama, ni njia bora na ni njia ambayo inakuza mahusiano na kujenga taifa letu.
Mgeni rasmi, utekelezaji wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya upatanishi katika mabaraza ya usuluhishi ya kata 13 yaliyopo Dar es Salaam pia nayo yalionyesha mchango wake, ambapo kwa mwaka 2023 waliweza kupokea migogoro 106, waliweza kupokea migogoro 262 na walifanikiwa kutatua migogoro 106 sawa na asilimia 40 ya migogoro yote iliyofikishwa mbele ya mabaraza hayo. Lakini pia tuliangalia upande wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA, Ambapo kwa mwaka 2023 jumla ya migogoro 2258 iliyopelekwa kwa ajili ya usuluhishi, migogoro 1756 ambayo ni sawa na asilimia 70. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini siku ya leo ambayo ni siku muhimu kwa Kituo cha Usuluhishi na wadau wa mahakama kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano wenye tija katika kukuza na kutambua michango ya wadau waliofanya vizuri nje na ndani ya mahakama katika kutatua mgogoro, ambayo inaweka alama chanya kwa kuendelea kutatua migogoro kupitia suluhu. Utaenda kuwakabidhi wale ambao tuliwaona wana mchango kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha utatuzi wa migogoro. Tungependa kuwatambua wengi, lakini nikiri muda ulikuwa hautoshi na pia upatikanaji wa takwimu ulikuwa ni mgumu. Tunaamini huu ni mwanzo na huko mbeleni tutakuwa tukijiandaa vizuri na kutambua wadau ambao wamefanya vizuri, kwa sababu takwimu hizi zinatuashiria kwamba kuna changamoto ya upatikanaji wa takwimu na ni kweli tunaweza kuwa tunafanya vizuri.
Naitwa Usekelege Nashon Mpula, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi Tanzania Bara. Awali ya yote ni shukuru mahakama hasa kitengo cha usuluhishi kwa kutambua mchango mkubwa wa tume katika utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa njia ya usuluhishi. Kwa niaba ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kama mtendaji mkuu, tuzo hii ni chachu ambayo imetolewa kwa mtumishi msuluhishi wetu Mheshimiwa Safina Mswakolo. Ni chachu na kuleta hamasa ambayo itaongeza mikakati yetu kumaliza migogoro mingi zaidi kwa njia ya usuluhishi. Ni wito wangu kama mtendaji mkuu, Watanzania wote, waajiri na waajiriwa popote walipo, wapende kumaliza migogoro kwa njia ya usuluhishi kutokana na faida zake. Gharama ndogo, lakini pia inaleta ukuaji wa uchumi kuliko kupoteza muda mwingi na kujikuta wanapoteza muda mwingi kwenye korido za mahakama. Kwa hiyo niwaalike Watanzania, na sisi tumejipanga kama Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kuhakikisha migogoro inaisha kwa njia ya usuluhishi. Tutawafikia popote walipo na tutahakikisha haki inatendeka kwa wakati, kuhakikisha migogoro mingi inaisha kwa njia ya usuluhishi.
Utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala pasipo kulazimika kufuata taratibu za kimahakama ni njia ambayo imekuwa sasa hivi ni nyepesi, njia ambayo ni ya kirafiki, njia ambayo inamaliza tatizo, kwamba mkiweza kutatua mgogoro kwa mapatano, basi wadau au wadawa katika hilo shauri wanarudi kuwa marafiki, wanashikana tena mikono na maisha yanaendelea. Lakini ukimaliza katika mgogoro kwenye njia ya kimahakama ya mashtaka, basi kunajenga uadui na hali fulani hivi ya kutokuaminiana na chuki. Kwa hiyo tunaamini kwamba njia hii inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuepusha migogoro zaidi ya siku za usoni kwenye jamii husika. Asante.